Bismillahi rahmani rahim. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu wa Islamu, maudhuiyatu ya sehemu ya yani maudhuiyatu ya chenda sehemu ya mnane. Maudhui ya chenda sehemu ya mnane. Usia kwa wandugu zetu wa Chigosi ama usia kwa wagosi zetu kulawa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu watukufu wa Islamu, katika sehemu ya mnane, mgosi agaluke ni mwenye kumjijimiza ama mgosi agaluke ni mwenye kujijimiza maudhi ya mkaziwe. Mgosi agaluke ni mwenye kujijimiza maudhi ya mkaziwe au maudhi yake umvere huyo, kumjijimiza. Ama wandugu zangu Waislamu, kumjijimiza kwa yaja ambaye ama pungufu yake ama izi kasoro zake izoye ananazo umvere huyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akagamba vino, haikudaha kugaluka kwa mgosi kukahata kwa mvere kila chindu. Neva inagaluka kakahata chindu chimwenga kwake yeye kakahata umgosi huyo kakahata kwake tabia fulani vino, basi kuna tabia nduhu ambaye yeye ananayo umvere huyo akudaha kushawaira. Hadisi ni Sahihul Muslim, ndugu watukufu wa Islamu. Naam, kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sahihi. Ene ni kama hivyo nilongere kuwa hadisi ni Sahihul Muslim juzuu ya kaidi ukurasa wa mbokolo ukurasa wa 1091 hadisi 1569. Sallallahu alaihi wasallam akagamba vihi, amjijimize mgosi amjijimize mkaziwe kwa maudhi yake, kumjijimiza kwa mbulizia ambaye za mapungufu yake, kumjijimiza katika sehemu ya mapungufu yake, sehemu ya kasoro zake, kwa sababu mvere yeye hakamilike wakati wose, huwa kugaluka na kasoro. Ndugu watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama hivyo alongire, kwa sababu mvere haikuda kugaluka, yani haikuda kugaluka kwa mgosi amkahate mkaziwe kwa kila tabia, yani kila tabia yeye kaikahata kwake, kila chindu, yani kila ichana nacho mvere huyo kwa mgosi chachukiza, haikuda kugaluka, inagaluka hivyo, huyo ni mgosi bilkuli ya mvere huyo komwe wake kuli ni vedi tu amwase. Lakini kwa mvere lazima neva unakahata tabia fulani ananayo, kuna tabia fulani yeye lazima yamfurahisha mgosiwe. Yadaikagaluka mvere uja ana amali, lakini sheria za mwenye nyumba yake zose azilawa ipasavyo. Yadahaikagaluka mvere yuja, yani ana kasoro nyingi katika mwenye nyumba yake, labda upikaji wake, labda malezi ya wazana, lakini ni mvere akujistiri na akusoma Qur'ani yake, akusoma dini yake. Yadahaikagaluka mvere huyo ana kasoro za usomaji wa dini yake, lakini ni mvere atozize swala za keshano na kutii amri za mgosiwe. Yadahaikagaluka pia ni ana kasoro za kupika, lakini ana ukamilifu wa utendaji na ni hodari na ana experience na kazio ya ibada zake za usazi. Kwa hiyo ana experience au ana ujuzi wa kumridhisha mgosiwe chinyumba. Kwa hiyo ama yadahaikagaluka ana kasoro za usafi na hali kadhalika, kwa sababu sio kila mvere ni msafi, kuna mvere mwenga wana maumbile ya wavu, lakini ni mvere ambaye mwenye uzazi mkulu, mwenye mbereko mkulu, mwenye kwereka wazana wengi, alafu na wazana akenoni wazana ambaye tofauti na yeye mwenyewe. Kwa hiyo lazima unampata na kasoro kuno mvere, nozompate na dia kukufurahisha kuno. Sio kila tabia ya mvere ni yenye kumkera mgosi. Kwa hiyo hajawahi kuona hano ni kasoro, mjijimize kwao shawaira kwa dia akwerekerewa na wengi. Na kaneva yani upikaji wake una kasoro, we shawaira mahitaji yako yaja akukuridhisha chinyumba. Lakini pia kaneva yeye kagaluka kwamba ana kasoro labda za kulongesa au kadha au kadha, we shawaira haja ambaye akujistiri na atulie na akuhimiza wazanako kuhusu za dini.
Neva ana kasoro kuhusu labda utongeraji wa sheria za dini yake, weye toza dia mshawaire kwa dia tozize ibada zake swala shano na hakufosa mwenye nyumba yako bila amri zako. Basi kila kasoro no wiyone kwake, we shawaira ije ambaye ikukuridhisha. Hayo nayo amaisha ya mbere, na hizo nizo izi kasoro za mbere, na ndio maana igamgwe mbere hakamilike. Kwa hiyo hiyo ni haki ya mbere akudai kulawa kwa mgosiwe, kujijimizwa maudhi yake na kumjijimiza mbulizia ambaye yeye ana mapungufu nazo. Wama alaina illa albalagh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.